Kama hizi.
Unachomaanisha kwamba kocha Young Africans ana maisha marefu ndani ya viunga.
Inaweza katokea kwa sababu Young Africans maisha ambayo ameacha sana mwanaume kila siku anaoa, huwezi ukapata maendeleo. Yani kila siku wewe unaoa, kila siku unaoa. Hii kuachana chana makocha ni mambo ya kishamba. Lazima uangalie wamekosea wapi wasolve tatizo. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya, wewe Young Africans ukitazama mpaka dakika hii hata brandi yao inaanza kushuka. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans kitakachokuja kuwapoteza ni kitendo cha wachezaji wao kuja na magari hapa uwanjani. Amini ninachokwambia.
Yani kitu ambacho kitapoteza Young Africans.
Kwa sababu leo hii mchezaji unapomuona kila siku brand inashuka, watu hawaji uwanjani kuwatazama. Amini ninachokwambia, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba wachezaji siku moja kabla ya mechi wakutane inaweza kuwapoteza Young Africans kwa ramani ya ubingwa. Leo nayasema haya, ila wakikosa ubingwa watakuja kunikumbuka.
Kwamba wachezaji wa Young Africans wanaonekana mara kwa mara.
Hii ni Dar es Salaam. Nisikilize, haiwezekani msanii yoyote anayeonekana mara kwa mara brand yake ndogo. Wewe niambie, Diamond umeona lini mara ya mwisho? Ukimwona mshukuru Mungu. Umeona brand yake aliyokuwa nayo? Haiwezekani. Haiwezekani. Hawa wachezaji wanatoka hapa, magari yanasubiri nje. She, hapa sio Ulaya. Amini ninachowaambia, kitakachokuja Young Africans ni hiki. Starehe nyingi sana kuliko kuwajibika kiwanjani. Ya kabisa watu wanacheza wamechoka kama wametoka loji. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wasipoangalia brand lazima ilindwe. Niliwapongeza baada ya kuifunga Simba wakatafuta sponsor, si ndio? Na kuweka mabango watu wakaingiza pesa. Leo hii wachezaji wakitoka hapa kama Umintashumta wanakutana na mashabiki hivi. Haiwezekani.
Young Africans wanalaumu kwamba mechi zao zinachezwa nje ya uwanja.
Hapana, wameingiwa na woga tu. Wameingia na woga. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kama wanasema hayo, ubaya ubwela sio mchezo sheke. Kama wanasema hayo, watapoteza ubingwa. Amini ninachokuambia. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Young Africans yani sikutegemea kukiona kutoka kwao ni malalamiko ya waamuzi. Ni malalamiko kwamba watu wanacheza mechi zao. Ni mambo ya ovyo sheke. Timu ambayo ina wachezaji wengi namna ile ambao ni bora. Leo nalalamika, wewe utakuja kushinda mashindano gani? Na ndio maana nasema hii timu kwa haya mambo ili deserve kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Young Africans
Yes, ili deserve kuondoa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haiwezekani. Brand lazima ilindwe. Hasa kwa hiki kinachoendelea. Ni fair, amini ninachowaambia.
Unamuona vipi Prince Mpumelelo Dube kwa Young Africans?
Dube ni mshambuliaji wa mechi za kawaida, Ken Gold yuko na timu nyingine wa kawaida sana. Mimi ninachokwambia, mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano nataka nikawaambia pia kitu kingine, kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa. Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Pao Jobe aliyechangamka, hakuna kitu wanaipata vizuri. Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakoelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza. Ameterminate mkataba yeye mwenyewe. Leo ukiangalia Ateba anakosa magoli ya ovyo kabisa. Ni jambo la kusikitika. Wanasimba watu wakashangaa kwa sababu timu yao imepata alama 3, si ndio? Maana leo kiuhalisia Simba ilikuwa na deserve kushinda goli hata 8. Lakini kulingana na ubora wa wachezaji wao kufanya makosa ya ovyo kabisa. Yes, leta swali hapa. Kama lipo leta swali, hamna nendeni kwa watu wengine.
Goli lake la kwanza ni Mpumelelo.
She, Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu mmoja Pacome 6. Amini ninachokwambia. She, amini ninachokwambia. Mpanzu wa furukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kuburudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu. Huwezi kunielewa kama mfia timu. Waipata vizuri. Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo ni tofauti wao. Kwa namna ambavyo Mpanzu anachokifanya, tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alogwe. Lakini kwa hiki ninachokiona anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu Young Africans Miloi alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote ukiona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri iwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa hapa. Ile story ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani.
Asipoangalia atafukuzwa mapema huyu kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Kapombe, assist mbili.
Yeah. Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nilishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Yes, siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.
Mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa ni tamu, na moja kati ya kitu bora ambacho tunachokiona msimu huu ni kuona kwamba kuna mpishano mdogo sana. Yaani ukijichanganya wenzako wamekaa. Naweza nikasema ni msimu wa kwanza ambao kwenye kizazi cha miaka 2000 kila mmoja anaona, yani Simba na Yanga zinapishana kwa masaa kileleni. Maana yake ushindani au mbio za ubingwa ni tamu msimu huu. Huenda zikaamuliwa watakapokutana wao kwa wao. Lakini kama ikiendelea hivi kwa Young Africans kucheza kama wamelala Sinza, sitaki kesi baadaye. Kama ikiendelea hivi Yanga anacheza na hangover zile, ni kama ametoka kumwagilia moyo. Watakapokutana timu ambazo zina intensity ya maana kukaza kweli, inawezekana Simba ikachukua ubingwa. Amini ninachokwambia. Kama Yanga ikiendelea na staili hii, vinginevyo wabadilike. Amini ninachokwambia.
Kwenye nini wabadilike Yanga?
Ninachoweza kukisema kwa Young Africans kubadilika ni kuacha hiki ambacho wanacho kwa hivi sasa. Cha kwanza ni kuwafanya wachezaji kuwa pamoja katika muda wote. Simba sitaki kuamini kwamba kuna magari ya wachezaji wa Simba hapa. Hapana, si ndio? Lakini kitendo cha wachezaji wa Young Africans kukutana siku moja kabla ya game itakuja kuwa cost. Kipindi ambacho Young Africans wanaupiga mwingi, si ndio? Hawa kwa wanashinda Evic Town kula kule, bendi zinakwenda kule. Si ndio? Wakaburudike huko kwa stoke huko. Wakija Kinondoni Sinza ndo haya ninayoyaona kwa hivi sasa. Wananipata ninachosema? Kwa wakiacha haya wanaweza kurudi na fomu yao ya ubora wa hali ya juu. Lakini vinginevyo watakuwa wanacheza kama mtu ambaye amepata ajali anataka kuondoka duniani. Yes.
Sasa hii Clement Mzize kuondoka Young Africans.
Kwa mimi ninachokiona Clement Mzize amekuwa na ubora, sikatai, lakini bado amekuwa na homa za vipindi. Ni mchezaji mzuri lakini sio mchezaji bora. Yes.
Maliza na goli lake la kwanza ni discipline ya ligi.
She Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu mmoja Pacome sita. Amini ninachokwambia. She amini ninachokwambia. Mpanzu wa furukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kuburudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu. Huwezi kunielewa kama mfia timu. Waipata vizuri. Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unanipata ninachosema? Kwa hiyo ni tofauti wao. Kwa namna ambavyo Mpanzu anachokifanya, tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alogwe. Lakini kwa hiki ninachokiona anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu Young Africans Miloi alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote ukiona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa hapa. Ile story ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyu kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Kapombe, assist mbili.
Yeah. Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nilishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Yes, siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.